Katika mkutano na viongozi wa dini kuhusiana na bima ya afya kwa wote, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora ya afya bila kikwazo kupitia bima. Hivyo wananchi wanahitaji kuelimishwa juu ya umuhimu wa bima ya afya kwa wote.
Niwahakikishie tu viongozi wetu wa dini kwamba jambo kubwa ambalo tutaenda nalo katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya kupitia bima ya afya ni kuwaelimisha. Ingawa katika mswada huu wa sheria tutaona katika wasilisho letu mwanzoni tuliangalia behavior ya Watanzania. Watanzania wengi ni wazito kuwekeza kwenye afya zao. Anasubiri aumwe basi ndio aanze kuhangaika kutafuta fedha ya matibabu. Kwa hiyo kwenye mswada huu mtaona viongozi wetu wa dini na wazee wetu tulikuwa tunaangalia sehemu wapi tutawapata Watanzania wengi. Lakini lengo letu kwa kweli tunatamani kila Mtanzania ajiunge na bima ya afya. Imesema umuhimu wa bima ya afya kwamba utapata matibabu bila kikwazo cha fedha, lakini pia itawezesha makundi yote kupata huduma bora za afya.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa wanahabari wapo tayari kuungana na viongozi wa dini katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na bima ya afya.
Wahariri na waandishi wa habari wote wapo tayari kwa kampeni nzito ya kuhakikisha jambo hili halikwami. Ndugu zangu viongozi wa dini, baba zangu mliopo hapa, na waombeni sana. Sisi waandishi wa habari tupo tayari kuungana na nyinyi katika kuhakikisha tunapeleka elimu kwa Watanzania, kuwepo na uelewa wa kutosha kuhusu bima ya afya kwa wote. Ili ndugu zangu viongozi wa dini, mnapofanya majukumu yenu kule, basi najua moja kati ya majukumu mnayoyatekeleza ni kutoa huduma za afya kupitia kwenye taasisi zenu, na nia yenu ni njema ya kuhakikisha Watanzania wana afya njema. Sasa Watanzania ili wawe na afya njema, wakipata matibabu watibiwe, ni lazima wawe na uwezo wa kuhakikisha wanagharimia matibabu wanayoyapata. Kumbe mpango huu unawagusa nyie, unatugusa sie waandishi wa habari, unawagusa wakulima, unawagusa wafanyakazi, unawagusa wafanyabiashara. Kwa hivyo kwa pamoja tukiungana, mpango huu utafanikiwa.
Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge amesema kuwa kwa kutambua umuhimu wa bima, wananchi wameendelea kupatiwa elimu ya bima ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam utaendelea kujipanga kusimamia, lakini pia kutoa elimu na hamasa zaidi juu ya bima ya afya kwa wote kwa makundi mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, mkoa unaahidi kutekeleza kikamilifu maelekezo na maazimio yatakayotokana na mkutano huu muhimu.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wamesema kuwa bima ya afya itaenda kuwa mkombozi kwa wananchi wengi, hasa wale wa kipato cha chini.
Sisi viongozi wa dini, moja ya mambo ambayo tunaamini kwamba ni muhimu kwetu sisi ni wanadini na waamini wetu kuwa na afya nzuri. Tuna uhakika wakiwa na afya nzuri watakuwa na mchango mzuri katika kutimiza ibada zao, lakini pia si ibada zao tu, lakini hata kiuchumi watakuwa ni washiriki wazuri katika shughuli za kiuchumi.
Ya mwanadamu ni jambo la makini sana, muhimu sana, halijui jinsia wala utaifa. Ni jambo lisilo na dini ndani yake, ni jambo lisilobagua ama kuchagua mkubwa ama mdogo. Tumeguswa sana na mswada huu kwamba sasa swala la afya linajadiliwa ili kuwafikia watu wote.
Afya kwa wote, hatukujua ni kwa namna gani serikali itagharimia huduma za afya kwa wananchi wasio na uwezo, wakiwemo makundi maalum na hasa wazee. Na la pili, wanufaika wa bima kuwa wachache kwa maana ya wanne ingeweza kuwanyima wategemezi wengine, hususan wazazi wa mwanachama wa bima.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaunga mkono kwa dhati kabisa juhudi hizi na tunaahidi kwamba tutashughulika pamoja na serikali kuhakikisha kwamba bima hii Inakuwa kwa manufaa ya watu wengi.
Swala la afya kwa kweli ni nyeti na hakuna ambaye anaweza kusema vinginevyo, na msaada huu umekuja kwa wakati kabisa mwafaka. Wananchi wanapopiga kelele ya ugumu wa maisha, ugumu utakuwa zaidi au mara nyingi zaidi pale mwananchi anapokuwa hana afya njema.
Kauli mbiu ni bima ya afya kwa wote, uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Tuungane, tuchangie na tusaidiane. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.